Na ikiwezekana mtu anunue tu maandazi yake, uteremshe chai yako vizuri. So, there is this story of Hannah Bentah, Captain Samir, we've got Sabrina, and there is another lady by the name Paris. So, hao wamekuwa wakitesa kwa TikTok, wamekuwa wakitesa mbaya sana. Alafu, people, netizens wamekuwa na mixed reactions sababu, as you know, by the way, people, watu wanapenda Hannah Bentah sana, but sitasema wanampenda, walikuwa wanampenda sana. Hannah Bentah angefungua live yake TikTok, hey, watu wangefurika pale na magifts na nini na nini, lakini ile wakati aliruhusu Captain Samir kwa maisha yake, ndio vitu vilichange. Watu waliboeka sababu kitu ya kwanza yenye ilifanya watu waboeke na Hannah, huyu mwanaume alimdhalilisha kwa mtandao. Ile wakati wa kwanza walikosana, aliingia kwa TikTok live akatusi, akatusi, akatusi sana, akatusi Hannah, akatusi mamake, hata hakumrespect kabisa. Aliweza kumrushia maneno chafu chafu mingi sana. Na akalia, na akalilia watu, na watu wakaweza kuchip in na kumtetea na wakamwambia aachane kabisa na yeye na amsahau. So people were so shocked kuwaona tena back together after Captain alirudi Kenya for vacation. Tukaona Hannah akisimp huku kwote wakienda na yeye Dubai, wapi wapi. But a very weird thing is design Hannah anasanya madem na wanatafuta hao madem wadogo wanawaweka kwa nyumba. So I don't know the kind of business those people are doing. Yani kuna venye wana act tu unashindwa, what's this? So watu wamekuwa shocked for like a month. Ni drama tu yao hapa na pale. Wanafanya kitu hata huwezi tamani kufanya. Halafu kitu ingine unajiuliza, hao wasichana wako na wazazi? Juu vitu wanafanya kwa mtandao, mimi hata nashindwa. Kwani watu wao hawako kwa mitandao? Mtu anakubali kudhalilishwa na mwanaume, mwanaume anawatumia vibaya. Hmm? Halafu sasa unaona kitu pia inanishangaza ni wakati hawajakosana wako poa, wananyamazia hiyo mauchungu yote na wanaeka wana fake smile, unapata wako happy, unadhani watu wako happy, kumbe behind the curtains people are suffering, even they've got no food even in the house. But wakikuja kwa kamera, people, let me tell you one thing, peer pressure isiwahi kupata na usiwahi tamani kuishi maisha ya mtu umemwona kwa kamera. People do fake kwa cameras. Yaani mtu unapata hata amelala njaa ama amechapwa na bwana na anakuja kwa kamera anawasmailia mtu umeketi pale unasema, "Kai, aki si natamani maisha ya huyu dem, aki si natamani." Usiwahi tamani maisha ya mtu yeyote. Just live your life. Hata utaweza pata you are living better than this person you are admiring on camera, my darling. Ishi maisha yako, omba Mungu akuneemeshe uishi tu maisha yako yenye umezoea. Usiwahi pewa pressure na mtu yeyote umemwona kwa mtandao. Some people kwa mitandao are suffering. Eh? Wana suffer yao yote. Anakuja na ka fake smile hivi. Ametengeneza kanywele, amepaka nini, makeup. Unasema, "Hey, aki I wish to be like this person." Huyo mtu akufungulie roho yake akuambie venye anaishi, you will be shocked. Hata utamsaidia wewe. So, tusiwahi ishi under pressure. Live your life, enjoy life na maisha isonge. Usipewe pressure na mtu yeyote. Kama ni kukula sukuma haina nyanya, kula hiyo ni yako at peace. Hiyo ndio inakuletea amani. Usikule kuku itakuja kukuletea shida na madharau na kudharauliwa huku kwote na kudhalilishwa ukitusiwa mpaka na wazazi wako. That's so unfair. So, mi hao wasichana wamekuwa, yani wamevunja tu record. So, Wamekuwa wakiishi pamoja wote kwa nyumba, unashindwa wanaishi hapo wakifanya nini, saa yote tu ni kuingia live kuchekacheka, and people are suffering back tents, they are suffering of course. So ile wakati wanafika kukosana, mtu mmoja anajitoa, anajichomoa, akitoka tu hivi pap, analeta maneno, anaanza kuongea hell about that place nini, ni tumekuwa tukitreatiwa hivi na hivi na hivi, lakini unashindwa ile time hawakuwa wamekosana, they were very okay, eh? Wangekula pamoja, wange smile pamoja, mpaka mtu una admire, but una admire nini na ni kwa kamera tu wanaonyesha hivyo. So watu wangu, hebu tuishi maisha yetu yenye tunaweza. Haya, sasa tukisonga, tukiendelea na chai yetu. Sasa pali iliacha netizens kwa shock ni wakati Hannah Bentah alienda kwa live ya Obinna Show. Hapo sasa ndiye amejidhalilisha kabisa. Hata ukienda kwa live yake unapata watu hata hawana shughuli na yeye, sababu ile ni show kubwa, ile ni show inawatchiwa na watu wengi sana. Alafu she has the audacity. Mi sioni ni kwa nini alikuwa anajikimbisha na interview haikuwa yake hata. Hata interview haikuwa hata ya Sabrina, ilikuwa ya chali ya Sabrina huyu mwenye anaitwa Culture. Huyo boy ndiye alikuwa ameitwa interview. Then ile wakati nani aliingililia kwa hiyo interview Sabrina, then Hannah, mi I think ama hii ilikuwa kitu ilikuwa imepangwa. I don't know, because what a coincidence. Huyu mtu mmekosana, like Hannah venye alikuwa amekosana na Sabrina, then bado anafuatilia story za Sabrina eti akajua aje ameenda show. I don't know who told her about the Sabrina going to show with the Culture. Na Sabrina was just escorting Culture, so I don't know. Then what a coincidence, Hannah akaingia kwa live ya Oga Obinna, akapata eti nani anaongea huko kumuhusu, so eti aka change mind, akapigia Obinna eti she'll be visiting in a few. Hey, then kidogo kidogo ndio huyo kwa show. Ashatawala show, hata hana respect ile ya kutulia apangwe, no. Ameingililia show, yaani amekoroga hapo kila kitu. Eh? So sasa kitu ilinishtua zaidi, hata kama mtu uko na makosa, saa zingine hakunanga haja ya kujijustify. No, no need of justifying yourself. Mnajua what happened behind the curtains, na hizo ni ilikuwa issues zenu. So sioni haja ya venye unakuja kwa public ukidhani unadhalilisha your fellow na unapata mnajidhalilisha nyi wote. Hmm? Mi hapo Hannah nayo ulijilower chini sana. Ulilower your dignity, watu walikuwa wanakupenda, wanakusupport fully, hapo ulijiharibia. I wish ungefunga tu mdomo utulie, hata hakukuwa na haja ya kuja kujijustify there. Juu watu walikuwa wanajua venye wanajua, ungewaacha tu wajue chenye wanajua na wewe unajua ukweli. Imagine Oga Obinna had the audacity ya kunini kuuliza Hannah about the kaswende and whatever and the whatever, and Hannah was confidently saying, "Yes, we both have. We both had the kaswende and we went to hospital and we were given some antibiotics and we were told to do and do this and this." Like, seriously? Were you forced to say it? Was it a must you should nini una shout hapo ukisema eti both of you had it? Hey, I felt ashamed on behalf of Hannah sababu mi sikuwa na haja ya aanze kuongea vitu kama hizo kwa live tena show, nini show kubwa kama ile, eti unasema, "Yes, you both had kaswende." Then when the so-called husband wakati alipigiwa, yeye naye aliact at least nini maturely, at least yeye aliweza kufunikia akasema hakuna mtu alikuwa na kaswende, lakini sasa huyu already ashachoma. Even nani Sabrina tried to be nini mature kiasi, at least yeye hakupenda Kuongea about hizo makaswende na nini na nini, but Hannah insisted, ndio akidhani ndio ataibisha huyu msichana, saa hiyo ajui wanajiaibisha. And why should they share men? Ati mtu mko watatu, mko kwa nyumba moja na mwanaume ni mmoja. Kwani hiyo ni nini surely? Hiyo ni nini? Hata kama huyu mwanaume ako na pesa inatoshana aje? Kudharauliwa hivi na mwanaume awachukue kwa nyumba mkiwa watatu, what will be the business in that house? Ni nini sasa mtakuwa mnafanya hapo na yeye? Na nyote mnamuita babe, sijui nini nini. Ai, dunia kweli, hata kama ni content, hata kama ni clout, hii yenu ilikuwa too much. Hey, hata wacha captain tu akae huko kwenye ako saa hii, at least alirudi kazi. Hata watu wapumzike bana. Eh. Alafu shida, penye kuna shida sana wanachukua wasichana hawajielewi. Wasichana wako desperate of money. Unajua nowadays, mi msinipige mawe, but nowadays, ladies, kwanza hawa wadogo wadogo, huyu hawa wenye hawajafika above 25, ama wako less, let's say less 26 hapo hivi. Watoto wa wenyewe hawataki kujituma, wamezoea soft life. Wao wanataka tu wakae walishwe. Borake kuna mtu anamlisha, yeye hashtuki. Si ule mtu unapata ako na visions anasema, by the end of this year I need to have this and this and this. Oh, hawana hiyo time. Ni kutengenezwa makucha, atengenezwe nywele vizuri, anunuliwe makeups, anunuliwe clothes, avae vizuri, then she's okay, she's good to go. Hata huyo mtu hakumbuki, I have parents, sometimes they need me, wanahitaji niwatumie kakitu, hawana hiyo akili. Sijui tutalea nini, sijui tunalea nini, wacha niwaambie sababu kama unapata mtu, you can't survive kwa kutegemea msee, eti akufanyie everything. Na ile siku atageuka, yeye mtakosana, uachwe kwa mataa, utaanzia wapi? Utaanza kuwa desperate and you will be welcoming any kind of person. Hautaangalia class, hautaangalia nini, bora tu anakuprovide at least hata uweze kukula. Hautataka kujua. Mtu unabaki ukiwa very desperate. Sababu umezoea tu kukaa na kuwekelea mikono tu ukiomba. Unaona? Watu wanafaa kuchange hii habit. Tusizoee za bwerere, sababu hizo za bwerere pia hazistikingi. Huwa pia zinapotea na upepo, unashtukia, hey, I had this amount, imeenda wapi? You don't know. Na juu umezoea, utapata hata kazi, but hauta manage kustick to that job. Unapata inakukalia like inakuwa hectic kwako juu umezoea kukaa idle tu, just kupewa, kutreatiwa na we una feel you are okay. Unaona? So, Gen Z wenzetu bana, sisi tunawapenda, but try as much as possible kukuwa independent, sababu hiyo independence itakusaidia sana. You are nini, your own boss. You don't need anyone's support for you to survive. No, you can support yourself and survive by your own. Sio must eti utegemee mwanadamu. Mwanadamu hukuwa msick, mwanadamu hukufa, unabaki peke yako and you have to live, you have to survive. Kwanza ikiwa uko na mtoto, inabidi usurvive for your kid. Juu what will happen then? You don't go to work. Huyu mwenye umekuwa ukitegemea mmekosana ameenda zake. Then mtoto ako hapo, she or he is looking at you for food, for anything. So utafanya? So ni kuamka kujituma na kuavoid kutumika vibaya kwa public. Hizi vitu hawa watoto wetu wadogo wenye tunaona ni wadogo, ile siku ata grow, ataenda tu asearch mom, si ata grow na ajue your handles kwa mitandao. Aende asearch, atapatana na hizo videos. What will you tell your son? What will you tell your daughter? Utakuwa na kitu reasonable ya kumwelezea why you did such, why you misbehaved on social media. Utakuwa na Clear nini defense ya kujidefend kutoka kwa your son or your daughter about what you are doing on social media. Vitu zingine ni tricky, unajua saa hii watu hawawezi ona hiyo, but few years to come mtu ndio atakuwa akiregret, akibeg watu watoe hizo videos na itakuwa too late. Eh? Saa zingine watoto wananunua masimu na wanaficha, hutajua, na anakufollow tu. We uko kwa bedroom yako, yeye ako kwa bedroom yake na ameweka kasauti kidogo kwa simu. Na ako kwa live yako na anakusikiza vitu unaongea. Haya, ako tu hapo TikTok ana scroll akiangalia zile vitu za kitambo zenye mamake alikuwa anafanya. So what will you tell your daughter or your son? Hey, hebu tu mind vitu tunafanya kwa mtandao. Hata kama tuko desperate na pesa, hebu tujaribu kulimit, ama kama si hivyo, tufanyie nyuma ya tent. Ni vitu mingi zinafanyika nyuma ya tent. Si lazima kila mtu eti ajue chenye watu mnafanya, eti mahali fulani you are doing this, mkishikana mnaonyesha watu kwa mitandao. What's that? Hey, Hannah, try to change bana. Rudi kwa njia yako, ile njia ilikuwa mzuri, ulikuwa unapendwa sana na watu. Watu hata walikuwa na kusupport fully, kwanza walikuwa na kudefend, lakini siku hizi ingia kwa live uanze kutusiana, unaona watu wana mind their own business, hata wana shughuli. But ile time ulikuwa umejishika vizuri, walikuwa wanakupenda sana, hata wangekupata ukiongelewa mahali wanakudefend, but now, heish, umeworsen. Lakini human is to errors, no one is perfect, I'm no longer perfect, even me, but try to ujirudishe tu kwa ile character yako ingine yenye tumezoea, si yenye umejieka ya eti you I don't care. No, no. Ukikuwa don't care, you can't survive in this world. No, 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 no. Hakuna venye uta misbehave na uanze kuambia watu you I don't care. No, no, no. Hiyo nayo tumekataa. Unafaa kujirudisha rudisha. Alafu kitu ingine pia wazazi wanachangia. Mamake anaona hizi vitu zote anafanya and that woman haezi mwambia, "This is wrong, my daughter. Hii ni public. Tuliza tuliza, wacha kuniaibisha." Hawezi. Ye bora anatumiwa pesa, analishwa vizuri, anafanyiwa shopping hata ya 30,000. Yeah, she's good to go. Ye ni kama anasema, "My daughter, fanya chenye unajisikia is good for you." But ajui anamharibia maisha. Yeah, so watu to mind what we do on social media, to mind what we talk, na to mind ku stick with our fans wenye tunawapenda na wanatupenda na wanaweza tufightia ile wakati tuko down, unaona? Yeah, so guys, that's all for today. I'm so grateful. Asante kwa support yenu. I don't take it for granted. Let's keep on connecting and supporting each other. Yeah, mtasikiza tu drama yao na Sabrina kwa show ya Oga Obinna. Nyi msikizeni tu venye waliru.